بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa Muharram mwaka 1439، katika darsa Sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله بشرح فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulianza kuhusu kwanza alitaja al-Imam Al-Humaidi rahimahullah aliposema: السنة عندنا أن يؤمن الرجل بالقدر خيره وشره حلوه ومره، وأن يعلم أن ما أصابه لم يخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه، وأن ذلك كله قضاء من الله عز وجل. فصوم شرح الشيخ البخاري حفظه الله mpaka tukafikia katika kusherehesha kipande ambacho muallif rahimahullah ta'ala ametaja wa an ya'ma anna ma asabahu lam yakun yukhti'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakun yusibahu wa anna dhalika kulluhu qada'un min Allah azza wa jalla, وفي نسخة فضل من الله عز وجل. يقرر هنا ما تقدم بيانه من أن العبد المؤمن الذي رضي بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا يعلم علما يقينا لا شك فيه ولا مرية أن ما أصابه من مكروه أو ابتلاء أو نحو ذلك لم يكن ليخطئه، إنما أمر قد قدره الله جل وعز، إنما أمر قد قدره الله جل وعز عليه وكتبه عليه. Hapa الإمام الحميدي رحمه الله تعالى abainisha na kuweka wazi kama tulivyotangulia kubainisha huko nyuma na alivyobainisha kuwa mja mu'min ambaye ameridhia kuwa Allah ndiye Mola wake mlezi na Uislamu ni dini yake na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wake, ajue kwa ilmu ya yaqini ambayo haina shaka ndani yake, hata katika mitihani na majaribio na mambo ambayo hayawiani na nafsi yake, chochote katika haya majaribio ya kilimwengu yanayompata Muislamu ajue hakiwa ni chenye kumkosa, jambo ambalo Allah amelikadiria na kumandikia hata litampata, haliwezi kumwepuka. Kwa hivyo lote ambalo waliona ni baya limekupata, usione kwa lau kama ungefanya ujanja fulani lingelikuwa limekuepuka, bali ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala tayari amepitisha. Wa anna ma akhtaahu lam yakun liyusibahu, Kullu dhalika waqi'un biqada'i Allahi wa qadarihi, kile kilichokukosa hakikuwa ni chenye kukupata. Yote haya hutokea kwa mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala na makadirio yake. Famashi'atu Allahi nafidha wa amruhu jalla wa ala madin fil khalqi jami'an, anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala kitapita na amri yake itapita juu ya waja wake wote, hakuna anayetoka nje ya amri yake. فإذا أيقن العبد بهذا اطمأن قلبه وانشرح صدره. Mtu akiwa na yaqini juu ya haya basi upate utulivu wa moyo na ukunjufu wa kifua. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye Allah atataka kumhidi na kumuongoza atakikunjua kifua chake kiukubali Uislamu. Waman yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja, na yule ambaye Allah kwa hikma zake amekadiria kumpoteza basi hujalia kifua chake kuwa na dhiki, kimebana, kaannama yas'adu fi samaa, kana kwamba yuwapanda juu mbinguni. فهذه المعرفة تورث عند العبد أن ما وقع عليه مما أصابه أو مما أخطأه مما لم يصبه كله بقضاء الله عز وجل، فلا يقع في ملكه جل وعلا ما لا يريد، فالله جل وعز يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون جل في علاه، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، ويقول جل وعز إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Ujuzi huu, elimu hii akiwa na mja hurithisha katika nafsi ya mja yule na kumfahamisha kuwa matukio yanayotokea, yale mambo yanayompata au yaliyomkosa, yote haya ni kwa mpangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinachotokea katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ambacho Allah hakitaki, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala ajua yaliyopita na Allah yajua yale yanayojiri na kuendelea, na Allah yajua yale ambayo hayatakuwa au hayajakuwa yakiwa yatakuwa namna gani. Ajua khiana ya macho na vilivyofichika katika vifua vya watu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote mbinguni wala ardhini kinachofichikamana naye. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli nahar, yote ni sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachofichika. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين سبحانه وتعالى. Mjuzi wa kila kitu. هذه المعاني العظيمة تورث عند العبد انكسارا وخشية واطمئنانا وذلا. Haya maana adhimu matukufu kusababisha katika moyo wa mja, bali katika nafsi ya mja, khushu' na unyenyekevu na utulivu na udhalilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khudu'an lillahi azza wa jalla, wa imanan wa tasliman lahu, na iman na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa bi anna ma asabahu huwa biqada'i Allah jalla wa ala, kila kinachompata mja Ni kwa mipangilio na qadari Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-amru ilayhi wash-sharru laysa ilayhi jalla wa ala. Amri ni yake na shari haiegemezwi wala kunasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata ile shari inayokadiriwa ndani yake kuna nini? Kuna khair ndani yake, kuna khair. Na ndio ukaona hata majini walipoisikia Quran walizungumza kwa adabu, wakasema walipoona mbingu hazikaribiki, sema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard, lakini walipotaja uongofu am arada bihim rabbuhum rashada, lakini alipokuja urida lam yusammi al-fa'il, hakutajwa hapa mtendaji. Urida asharrun urida biman fi ardhi, sababu wafanye heshima na Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuinasibisha lishari na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul wa laysa ilaik, sababu hakuna shari eti ni shari moja kwa moja. Hata shari ikikadiriwa ndani yake kuna khair. Tanbih, qala jaa fi nushatin wa anna dhalika kullahu fadlun min Allah عز وجل، وفي أخرى وأن ذلك كله قضاء من الله عز وجل. عند التأمل لا نجد فرقا في المعنى والدلالة. لو كما تتأمل vizuri asema hutopata tofauti katika maana wala makusudio na kusudio na maneno haya. Fa innal abda idha ayqana wa tayaqqana wa amana wa sallama wa istaslama lillahi jalla wa azza bima sabaqa taqriruhu علم أن ما أصابه هو فضل حتى لو كان ابتلاء وامتحانا واختبارا، وهو رفعة، ابتلاء رفعة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ukitaamali vizuri katika kueleza kuna tofauti katika hizi nuskha mbili katika maelezo, ni fadl ama ni qada, ni kuwa ikiwa mja atakuwa na yaqini kaamini na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale tuliyotangulia kuyabainisha, atajua kuwa kile kinachompata hata ikiwa ni shari ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mtihani majanga yakampata ni majanga ambayo makusudio yake ni kumnyanyua daraja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuonja na kututahini ili ajulikane yule ambaye amali yake ni bora zaidi. فإذا ما علم أن ذلك هو قضاء الله عز وجل علم أن ذلك من فضل الله عليه ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Akijua kuwa yote haya ni kwa qadar Allah subhanahu ndivyo alivyopanga, moja kwa moja hujua hii ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengi katika watu hawana shukrani, hawamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. وإذا ما تقرر هذا الاعتقاد وتشربه القلب وخالط هذا الاعتقاد السني الصحيح بشاشة القلب، الله يستقر ويطمئن ويسلم ويسلم وينشرح صدره اطمئنانا وتسليما لله جل وعز. Haya mambo yakishatulizana, yani itikadi hii ikishatulizana ndani ya moyo, ikawa ule moyo umekunywa itikadi kama hii, ikaingia ndani ya moyo wa mwanadamu, ikawa imejaa katika moyo wa Muislamu hii itikadi sahihi ya kisunni, basi wallahi atapata utulivu ndani ya moyo wake na atajisimisha na kupata ukunjufu wa moyo na utulivu kwa itikadi kama hii. Qul Allah jalla wa ala fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khayran kathira. Khayran النكر في هذا السياق من دلالات العموم Kama huwa muqarrarun عند أهل العلم بالأصول. وتأكد هذا بقوله كثيرا. Kuja nakira, ikija katika sigha kama hii nakira ni am, kuwa khairi nyingi, tena ikatiliwa mkazo kusema khairan kathira. Huenda jambo unalolichukia Allah akajalia ndani yake khairi nyingi sana, Allah akajalia khairi kubwa sana, lakini wengi katika watu hili walifahamu. فالعبد المؤمن لا يدري ما الخير الذي سيدركه ويلحقه، لأن النظرة والرؤية فيهما قصور، فما يصيبه ظاهره ضر وباطنه رحمة لو تأمل. Mja mu'min hajui ile khairi ambayo itamfuata na kumpata, kwa sababu mtizamo tu hivi hivi wa macho una upungufu. Kile kinachompata mja katika dhahir chaweza kuwa ni madhara, lakini ndani yake kuna rahma lau kama mtu atataamali na kuzingatia. Wengi katika watu wa ilmu hii hawaifahamu, na ndio maana watu wengi waishi katika dhiki kubwa sana. Lakini lau kama wangelikuwa ilmu hii waifahamu, asingekasirika mtu kwa kile kinachompata. ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله في الوابل الصيب في تقدمته أن العبد المؤمن يتقلب في ثلاثة أطباق. Ibn Qayyim رحمه الله ametaja katika kitabu chake Al-Wabil as-Sayyib katika utangulizi wake kuwa mja mu'min azunguka katika tabaka tatu au mambo matatu katika maisha yake. Tabaqu dhunub, kuna wakati mja hufanya dhambi katika hali na stage ya kufanya madhambi, sallallahu alafia. Wa tabaqu al-ibtila, mitihani. Wa tabaqu an-ni'am, na neema. Haya mambo matatu yampitia mja daima, imma dhambi, imma mtihani, imma neema. فالطبق الأول يجب عليه الاستغفار. الطبق ya kwanza ni wajib juu yake afanye istighfar, akifanya dhambi idha adhnaba istaghfar. والطبق الثاني يجب عليه فيه الصبر، وإذا ابتلي صبر، akipatwa na mtihani, akionjwa na mtihani afanye subra. والطبق الثالث يجب عليه الشكر، akineemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama ile. ثم قال فالله جل وعلا أن يجعلنا ممن إذا أذنب استغفر، وإذا أنعم عليه شكر، وإذا ابتلي صبر. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao wakifanya dhambi huleta istighfar na kurudi kwa Allah, na wakipewa neema mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wakionjwa fanya subra. ثم تكلم رحمه الله عن الصبر وأركانه. Kisha Imam Ibn Qayyim rahimahullah akaizungumzia subra na nguzo zake. وقال كلمة عظيمة تكتب بماء العينين, akasema maneno makubwa mno yastahiqi andikwe maji ghali sana. Sheikh Abdullah al-Bukhari yasema wa ana adhkuru ma'na kalami rahimahullah laysa nassa, na hapa ndio maana maneno yake, si nas ya maneno yake, wa huwa laysa biba'd, yani maana haya yakataja hapa yako mbali na maneno ya Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. قال رحمه الله بعد أن تكلم عن الصبر وأركانه من حبس اللسان عن التسخط والجوارح عن اللطم وشق الجيوب والشكاية والقلب عن الجزع. Ibn Qayyim rahimahullah akasema baada ya kuzungumzia subra na nguzo zake katika mtu kuzuia ulimi wake kutokamana na maneno ya kuonyesha amekasirika na kile kilichokadiriwa, na kuzuia viungo vyake asijipige kwa makofi na kupasua nguo zake na kulalamika, na moyo kutokamana na kukosa subra. Qala Inna Allaha la yabtali 'abdahu almu'min la liyuhlikahu walakin liyamtahina sabrahu wa 'ubudiyatahu. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamuonja mja wake, sio kwa nia ya kumwangamiza, lakini amuonje, amtahini subra yake na ibada wakati anapopatikana na matatizo, ubudiyya. Fa inna lillahi 'ala al-'abdi 'ubudiyyatan fi as-sarra'i kama lahu 'ibadatan fi ad-dharra. Allah subhanahu wa ta'ala kuna namna ya kumwabudu katika hali ya furaha na mambo ya kufurahisha, na kuna njia ya kumwabudu wakati mtu anapatikana madhara. Walahu ibadatun fima yuhibbuhu almar'u walahu ibadatun fima yakrahuhu, na kuna ibada anazoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala nazo katika kile anachokipenda mja akikadiriwa nacho na kile ambacho hakipendi. Wa ghalib nasi tu'ti al-ubudiyyata fima tuhibbu, wengi katika watu ibada na kumwabudu Allah na kuwa watumwa wa Allah na waja wa Allah ni wakati wanapopatwa na yale yenye kuweza peke yake. Akiwa mambo yake mazuri basi. Washa'nu kullu sha'ni i'ta'u al-ubudiyyati fi al-makarihi fahunaka tatafawatu rutabu an-nas. Jambo lenyewe ni kule mtu kuonyesha utumwa wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada wakati anapopatwa na yale ambayo hayamfurahishi nafsi yake. Hapa ndiyo daraja za watu tofautiana. Wabihasabi dhalika kanat manaziluhum inda Allah tabaraka wa taala, na kulingana na hapo ndio vyeo vyao vikawa tofauti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kadri ya vile mja atakavyokuwa amwabudu Allah katika hali zake tofauti. Fa'inda ta'ammuli tara sidqa hadha al-kalam, ukitizama kwa makini utaona ukweli wa maneno haya. Man minan nasi la yuhibbu as-sa'ata, man minan nas, afwan, qala man minan nas la yuhibbu as-sa'ata fi ar-rizqi wal-'afiya fi al-jismi wal-raha. Nani katika watu ambao hawapendi kukunjuliwa katika riziki zao, kupata afya katika miili yao na kupata raha? Nani ambaye hataki? Kullu nas turidu hadha, watu wote wataka. Bal inna ba'd an-nas yadhunnu annahu la budda an yakuna mu'afan, wako katika watu ambao wadhania kuwa lazima yawe mambo yake yote yatasalimika, atakuwa katika afya, awe mambo yake yote sawa, afya yake iko sawa, riziki yake iko sawa sawa, watoto wake wako sawa sawa, nyumba yake imewekwa vizuri, akifungua mambo yake anayotaka kila kitu yapata sawa sawa, yeye ataka aona ni haki yake, aona ni haki yake. Wayadhunnu annahu la budda an yakuna sahihan qawiman, hadha laysa shartan. Tunaona mimi lazima niwe na afya yangu, sijapungukiwa na chochote, sio sharti, si lazima. Na ndio maana wengi katika watu leo hawana shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi anazowapa. Aingia ndani ya nyumba yake, ametoka kununua vitu sokoni, amebeba mifuko ya kisawasawa, ana pesa za kutosha, yuko ndani ya nyumba yake, watoto wake Allah amewapa afya na mkewe, kila kitu kiko sawa sawa, hasemi alhamdulillah kuwa Allah amenineemesha na neema zote hizi. Kwa nini? Kwa sababu adhania ni haki yake kuwa vile. Hafikiri kuwa ni Allah amemneemesha. Na kuna wangapi ambao watamani neema kama hii alionayo hawana. Hii alifikiri. Wengi katika watu wallahi, ukichunguza kwa namna hiyo, wengi sana. Aona yeye akiamka asubuhi ana afya, kuna amani, ana riziki yake, ana kazi yake mzuri, mambo yake enda vizuri, aona hivi ndivyo mimi natakikana niwekwe.
Ndio haki yangu mimi, sio? Sasa mtu kama huyo akipatwa na mtihani kidogo tu, khalas, utaona maneno atakayotoa. Ni'amu Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi kathira, neema za Allah juu ya waja wake ni nyingi. Walakinna aktharahum kama qala ta'ala wa qalilun min ibadiy ash-shakur, wengi hawashukuru, ni wachache wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. قال سلمة بن دينار الأعرج الإمام الثقة الحافظ: كل نعمة لا تقربك من الله فهي بلية. Kila neema ambayo haikukaribishi wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ni balaa, ni balaa, si neema. Wangapi katika watu mukira bihi wa huwa la yadri, wallah, aghurika na stara ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa afanye madhambi, Allah amemstiri na kumpa kila aina ya neema, akidhania kuwa Allah yumpenda, kumbe istidrajan, kuna mahali Allah atakuja kumkamata. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Yeye aona zile neema Allah alizompa kwa Allah kunipa hizi isipokuwa Allah yuanipenda, afanya maasi, Allah amstiri, ampa afya, watoto wake wamekaa vizuri ndani ya nyumba yake, kila anachokitaka kipo, akajisahau, hajui kuwa yumkaru bihi. Afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Kavama katika maasi wal billah, ajiona yeye basi mimi mambo yangu mazuri, lakini akija akikamatwa wal billah, atagundua kuwa kumbe ilikuwa ni istidraj. Ni wangapi katika kufaru ambao Allah amewapa afya, amewapa mali katika dunia kiasi ambacho huwezi kutasawara. Si alama kuwa Allah subhanahu wa ta'ala watu wale wapenda. Kam hiya ni'amu alaina sabaha masa, neema ngapi Allah atupa sisi mchana na usiku, usubuhi na jioni. Mathalan asma'u, absarun, ajsadun sahihatun, aklun wa sharabun, ma'un wa hawa'un, ni'amun la tu'addu wa la tantahi. Wewe wataka kujua kuwa una neema. Sasa hivi Allah amekupa siha na afya, wavuta pumzi yako vizuri. Nenda mahospitalini one watu wamewekewa oxygen ili wapate kupumua vizuri, na mwisho wakija wakiletewa gharama ya ule upepo wanao, zile pumzi anazozivuta pale ni gharama kubwa mno, ambazo mtu maskini aweza kuflia mbali, hawezi kusimamia zile gharama. Lakini mimi na wewe Allah ametupa hewa twavuta tukitoa bure miaka, lakini hatumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa afya, mwili wako uko sahihi, haujapungua kitu, alhamdulillah. Wangapi katika watu wamekatika miguu, viuno, hawana macho, wengine hawasikii, wengine hawawezi kupumua, wengine hawana hiki hawana kile. Allah amekupa neema zote hizi, na bado mtu yalalamika, maisha magumu, sina hiki sina kile. Na lau kama akihesabu zile neema Allah alizompa katika mwili wake peke yake, hawezi kudhibiti idadi yake. Kam alladhina istaghallu hadhihi an-ni'am allati an'ama Allah biha fi at-taqarrub ilayhi musari'ina ila tahqiq al-ubudiyyah lillahi jalla wa ala. Ni wangapi katika watu ambao hizi neema Allah alizowapa wazitumia kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi? Bali sisi Allah akituneemesha ndio tuzidi kuvama katika maasi, ndio hali yetu ilivyo. Qad yabtalika Allah bibaliyatin La liyuhlikak. Allah aweza kukuonja na balaa, kapatwa na janga, si kuwa eti Allah ataka kukuangamiza. Hebu eleweni, msitafute matembe mkala, ukatafuta kamba ukajitia kitanzi, ukajitupa kwenye jumba la gorofa kuanzia juu nini, mitihani iliyokusibu. Wallahi Allah hakuonji na mtihani kwa sababu ataka kukuangamiza. Mja anayeamini qadar ajua hili. Inma liyamtahina sabraka wa imanaka bihi wa biqada'ihi wa qadrihi atasbir. Allah ataka kukuonja, na kila ukiwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala na imani yako ikiwa juu zaidi, ndio mitihani yazidi. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kuna zaidi ya mitume, wao ndio waliokuwa mitihani mikubwa zaidi kuliko yote. Mtihani gani ambao unao wewe hajapewa mtume katika mitume wa Allah? Upi? Ikiwa ni siha umeikosa, Ayub alayhi salatu wassalam alipatwa na maradhi miaka. Rabbi inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Akawakosa watoto wake wote, familia yake mzima, wote watoto wake wamekosa alayhi salatu. Hakuna atakayepatwa na msiba leo utakuwa zaidi kuliko misiba iliyopata mitume wa Allah. Ikiwa mtu amekosa watoto wake, amkumbuke Ayub alayhi salatu wassalam. Mfano mzuri. Ulisikia mahali amelalamika? La wallah, la wallah. Ikiwa ni kukosa watoto, Zakaria alayhi salatu wassalam akaomba rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Lipi? Ikiwa ni mtihani wa kukanushwa ile haki uliyokuja nayo, mitume wote walikuja na haki na watu wakawapinga, bali wakawaita kwa majina mabaya mabaya. Waqalu a inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Mtume sallam aitwa mshairi tena mwenda wazimu. Ushaona mwenda wazimu andika mashairi, yuko wapi? Tanaqud. Lakini wakambandika nao Mtume sallam alayhi salatu wasallam. Sabr. Ikiwa ni mitihani ya faqr na njaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kushiba siku tatu mfululizo, wa huwa khairu khalqillah. Ikiwa nyumbani kwako ni nyumba tawadhu, basi ujue Mtume sallama alikuwa zaidi ya vile wewe unavyofikiria. Lakini wangapi katika watu haya yote wayafikiria? Wengi katika sisi tukionjwa na mtihani, kwa nini mimi, kwa nini si yule, kwa nini hivi, kwa nini vile? Kila anayemuona njiani amlalamikia matatizo yake. Wamshtakia nani? Atasbir, utasubiri katika mtihani. Hal tashtaki llaha ila uwadika, tamshtaki Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kukuzuru na kuwa mgonjwa, kila anayekuja hivi, sijui kwa nini bwana, mimi tu tena ninafanya kila kitu na bado tu. Hal tashtaki Allah ila uwadika am huwa at-taslim war-ridha biqada'i Allah wa qadarihi ma'a al-akhdh bil asbab ash-shar'iyya? Je, utalalamikia yale yaliyokupata kwa wale wenye kuzuru, ama utajisalimisha na kuridhia kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuchukulia asbab za kisheria? Hukukatazwa kuchukua sababu za kisheria. Ikiwa ni mgonjwa, nenda hospitali utibiwe, lakini kulalamika lalamika la bas. Mtu anaweza kusema kichwa cha niuma, tumbo la niuma, mguu wa niuma, la bas, lakini alalamika haswa, sijui kwa nini mimi bana, yule atafanyi lolote yule, amekaa tu akupatwa na sukari, mimi ndo napatwa na sukari, na mimi natembea sana, huwa tokwa na jasho huwa. Si balaa gani? Mtihani. Na ukiangalia labda ile balaa imempata, yeye ndio sababu, yeye ndio sababu.
Yote yaje kwenye qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fuata asbab za kisheria, uridhie na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. فإن لله عبودية في السراء كما له عبادة في الضراء، له عبودية عليك في كل حال يجب أن يحققها. Au kila hali kuna namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipatwa na msiba fanya subra, ndio njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipatwa na furaha kuna shukr, ndio njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya dhambi istighfar, wa hakadha. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمران بن حصين رضي الله عنه وكان يشتكي البواسير كما جاء في صحيح البخاري: صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب. فبين صلى الله عليه وسلم لعمران رضي الله عنه ما لله عز وجل من عبودية عليه في كل حال. Maona Mtume صلى الله عليه وسلم akambainishia Imran ibn Husayn namna anavyotakikana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote. In istata'ta qa'iman wa illa faqa'idan wa illa fa'ala jamb, kiweza kusimama, huwezi kaa, huwezi kwa ubavu. Yattaqi Allah mastata', ubudiyatun lillahi yajibu an tuhaqqaq. Ni ibada lazima wakiki lazima. فالرضا بالله جل وعز وبقضائه يورث الإيمان العميق. كرذية أو كمرذية الله سبحانه وتعالى na yale aliyokukadiria hurithisha iman ya ndani kabisa katika nafsi ya mwanadamu. Wa wallahi wa billahi wa tallah man ta'ammala hadhihi alhaqa'iqa raqa qalbuhu wastaqama amruhu. Wallahi wa billahi wa tallah, lau kama mtu atataamali mambo haya, haqaiqi hizi tulizozitaja hapa, moyo wake utakuwa laini na mambo yake yote yatamnyokea. Wa'alima anna ilma al-i'tiqad yuqarribu min al-malik al-jalil ad-dayyan jalla wa ala wa yurithu khashyatan wa inkisaran wa khudu'an wa dhullan lahu jalla fi 'ala. Na atajua kuwa ilmu ya itikadi, aqida, hurithisha katika moyo wa mwanadamu udhalilifu na khushu' na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wanavyofikiria wengi katika watu. Moyo wako uwe mlaini, soma sana aqida, soma sana tauhid, biidhnillahi ta'ala Allah ataufanya moyo wako uwe laini. Bali watu wenye nyoyo laini zaidi ni wale wanaomfahamu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Hii ndio sifa yao. Leo mtu akwambia ukisoma hii aqida moyo wako wa mgumu, kwa sababu hapa waanza huyu afai, huyu mubtadi, huyu kadha. Wallahi kinyume na vile wanavyosema, kinyume kabisa. Bali kila mtu akisoma aqida azidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wake wazidi kuwa mlaini na azidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala tutamalizia bakia ya maelezo Allah akitujalia katika darasa zitakazokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.